Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa LIBE Tz Learning Desk. Subscribe. Thamani yako ikiongezeka, mafanikio hukufuata. Subscribe. Mafanikio yoyote hufuata thamani au ubora wa kitu. Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe watu wenye thamani ili tuwe na mafanikio. Je, wewe thamani yako umeijenga katika kufanya nini na katika maeneo gani? Kumbuka, thamani yako inajengwa kwa kufanya mambo mazuri yanayoigusa jamii yako na Mungu aliyekuumba. Wakati wote tunapaswa kufikiri kufanya mambo yanayotuongezea thamani. Kumbuka, kuna vitu ukivifanya thamani yako inashuka, hivyo achana navyo kabisa. Tunachotakiwa kukijua ni kwamba ni rahisi sana kupoteza thamani yako, ila vigumu sana kujenga tena na kutengeneza thamani yako uliyopoteza. Sasa leo hii nina mambo machache ambayo unapaswa kuyatumia karibu kila siku asubuhi ukiamka. Utasema maneno haya baada ya kumshukuru Mungu kuwa amekuweka marupurupu au amekuwekea siku nyingine tena. Ni maneno ambayo Abdul Kalam, rais wa India, hayati apumzike kwa amani, aliwahi kusema. Kwanza sema na kushukuru Mungu. Jambo la pili, jisemee wewe ni mtu bora. Halafu jambo jingine useme ninaamini Mungu ananipenda. Sema jambo jingine kwamba ninaamini nilichokipoteza naweza kukipata, kwa sababu sio mwisho wa dunia kupata hasara. Halafu jambo jingine jisemea mimi ni bora na naweza kuwa bora zaidi. Subscribe. Nikutakie maisha mema. Asante.